Kwa nini tusiende kwa mjumbe tukatoa taarifa ya kuwa mimi nipo hapa, labda itatusaidia.
Brain, brain, kula tano. Oa mzee, tuheshimiane bwana, mimi sio mvuta bangi mzee wangu. Sawa, tuheshimiane mzee wangu.
Unaona? Umeona? Ngoja, subiri mwenyekiti.
Twende nyumbani. Hebu twende baba.
Achana na mimi bwana wewe. Wewe, achana na mimi bwana.
Yaani unampiga mke wangu.
Sasa kama unajifanya mjanja, utaona. Na mimi nitaoa mke wa pili, na hapa kama maisha itakushinda utaondoka wewe. Wewe umekuja sasa hivi na umekuja huna hata kitu hapa ngozi yako kama utumba mkavu.
Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama, eh. Lawama, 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 lawama.
Enda msaidie.
Hey, yani mkoba wangu nikupe Luka wewe. We, sikujui labda.
Sasa wewe spidi maisha gani ndugu yangu?
Nitabeba mwenyewe hata sio mzigo. Mimi sikujui kabisa, nikuachie pochi yangu wewe.
Marahaba, jambo.
Jambo. Marahaba, pole na misukosuko. Asante, mapendeza. Asante, nashukuru.
Mama, mwana leo ana kibunda leo kabisa, leo tunaishi vyema, au sio bi mkubwa wangu eh?
Ushaona pochi? Tulia, utafaidi. Ukileta mapepe mapepe yako ufaidi.
Kwa hiyo unanichongea kwa fidi maisha au sio?
Tushaanza mambo yako.
Oya damu kubwa. Kwa hiyo.
Aha.
Karibu Chagos.
Asante. Asante sana. Una macho mazuri Lina. Serious, nilikuwa sijawahi kukuangalia vizuri. Lakini una macho mazuri sana.
Asante.
Vipi? Mbona umefurahi sana?
Ni kwa sababu hakuna mwanaume ambaye amewahi kunisifia na macho mazuri. Kwa hiyo nahisi leo siku yangu itakuwa nzuri sana.
Okay. Lakini mimi nilikuwa nakutania tu. I wasn't serious.
Hata kama ulikuwa unanitania, lakini umenipa faraja na nimejisikia vizuri.
Okay.
Niambie shoga yangu.
Acha kwa shoga yangu.
Biashara inaendaje kwanza ndugu yangu?
Ah, ndo yani huko ndo tuseme mambo ni magumu dada.
Shoga yangu hali ngumu. Pesa hakuna mpaka mifukoni.
Chachu. Alafu Sakina, hivi kwani usiame na wewe hapa nyumbani? Eh? Utakaje na wadangaji? Yaani hapo ndo mwanzo kujipa mikosi, nuksi, kila kitu.
Kwa fikiri nimependa kukaa hapa shoga yangu Kitonga, karibu na dukani.
Oh.
Eh, kaka? Karibu.
Asante, habari zenu?
Safi, shikamoo.
Marahaba, kwema kabisa.
Kwema, yani huwezi amini hapa ndo nilikuwa namalizia shughuli zangu nije dukani.
Na mimi ndo nimefuata hizo document nielekee TRA.
Ah, sawa basi ngoja nikuletee.
Ah.
Karibu.
Asante.
Wewe ndo Idaya?
Ndio mie.
Okay. Mama, unafanya kazi gani?
Mimi najishughulisha na kusukasuka nywele, mambo ya urembo. Yaani kwa kifupi mambo ya saluni saluni, ndo najishughulisha.
Hiyo nzuri hiyo mama. Una watoto kweli?
Watoto kwa sasa hivi sina, labda mpaka nikiolewa ndo nitakuwa nao.
Oh. Una shughuli nyingine unafanya?
Shughuli nyingine biashara tu vidogo vidogo hivi. Basi ndio hivyo.
Okay. Ujichanga changa kweli dogo?
Hapana, sijachanganya.
Alright. Okay. Basi wacha mimi niwahi.
Haina shida kaka.
Takunywa soda. Nawacha jamani.
Haina shida kaka. Kamoli si bwana. Oya. Naomba changu. Naomba changu. Nipe langu bwana. Nini sitaki. Tujende tuanze tu.
Umepanga kufanya nini mwanangu?
Yaani mimi sijapanga kufanya kitu chochote kile na wala sijui hata nifanyeje mimi. Ila mama, nilikwambia Matei akiwa karibu tu na ndugu zake au akiwa na amani na ndugu zake, hakuna chochote kitakachofanyika. Yaani hii siri lazima itashindikana kuificha.
Hivi huwezi kila siku kumzuia Matei akae mbali na ndugu zake? Isitoshe wazazi wana nguvu mwanangu. Nilikwambia na ubishi wako, puliza japo kidogo.
Mama, mimi siwezi kupuliza. Mapenzi ya kupuliza mama yanaishaga nguvu haraka. Eh? Kwa hiyo sasa ikiisha nguvu nikapulize tena. Ikiisha nguvu nikapulize. Mama, si nitakuwa ni mtumwa wa mganga? Mimi siwezi hayo maisha.
Mwanangu, hujaijua wewe, hujaijua dunia. Haya, hii vita ni ya kiuchumi mwanangu, hii vita ni ya kiuchumi. Hivi ulifikiria Matei atamleta Mele pale nyumbani? Ulitegemea kama Matei atamleta nyumbani pale Mele?
Ndio maana nakwambia mama. Yaani Mele akiendelea kukaa pale nyumbani kwangu, mimi lazima nitaachika.
Haupewi talaka mwanangu, talaka haupewi. Nitahakikisha kila niwezalo unapata mtoto mwanangu. Halafu hakikisha mwanangu, pesa ya Matei unaijua inaingia kiasi gani, inatoka kiasi gani, na jinsi gani ya kuipata ili uweze kuimiliki. Tukifanya hivyo umemaliza mwanangu.
Lawama, hakuna salama.
Damele. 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 Damele.
Nini wewe jamani?
Chai
Kwani lazima ninywe chai? Kama hiyo chai meli kunywa mwenyewe.
yamekuwa hayo shoga yangu.
Wewe mimi sinaga mashoga mafala. Sio unanielewa eh? Alafu kwa nini unitose mimi? Pale unaulizwa umeshinda kunitetea? Eh? Umekaa kimya kama bubu. Wewe ni bubu siku hizi? Ah? Umekuwa bubu. Umeshindwa kumshusha yule kibwengo yule, umekaa tu una.
Shoga yangu, maisha yako tunayajua mwenyewe. Yule ningesema nimsute pale, leo ningekuwa nishafukuzwa kazi mwenzio.
Kwa hiyo hapa mjini kuna nyumba moja tu. Si ndio hivyo? Mbona mimi nina mabosi watu wenye hela zao hapa mjini? Si ningekupeleka ukafanye kazi huko?
Sawa, bora yao bosi wangu ana mdomo, lakini kwenye mambo ya pesa wala hata sio mtata. Au mabosi wako unaoniambiaga kila siku, kulala saa 6 za usiku, kuamka alfajiri, mikazi kama yote. Mimi nilikuwa natetea kibarua changu.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unateta kibarua chako, si ndio eh? Sawa. Sasa kuanzia leo Sihitaji kuongea na wewe chochote. Na sihitaji kusikia neno lolote kutoka kwako. Sawa eh?
Damele, unanichukia tu bure mwenzio. Eh? Hem, jaribu basi kuvaa viatu vyangu. Hivi kwa mfano wewe ndio ungekuwa unaulizwa pale, kati yangu mimi na bosi wako ungemchagua nani? Naamini na wewe ungefanya kama mimi nilivyofanya. Eh? Hem, jaribu basi kuvaa viatu vyangu.
Sogea huko. Toka bwana, usinipigie makelele mimi. Sogea huko. Na ninuchia jasho lako la asubuhi asubuhi hapa. Shobo.
Unaweza kuniambia ulilala wapi? Joshua nakuuliza wewe.
Hivi wewe hapa kama pamekushinda uondoke. Huo upuuzi unaoletea ipo siku utakugharimu.
Hivi unajua unachokiongea au bado pombe iko kichwani? Upuuzi gani ambao nakuletea? Sina kuuliza swali la msingi. Sina haki ya kukuuliza?
Hivi unajua huo upuuzi wako unaoletea utakugharimu siku moja wewe.
Ndio nakuuliza bado una pombe kichwani au? Kwa sababu hilo ni swali. Inatakiwa unijibu.
Pombe.
Upuuzi gani ambao unaongea? Upuuzi au nakuuliza?
Pombe. Pombe unaninunulia wewe? Eh? Pombe unaninunulia wewe? Sikiliza, hapa ni kwangu. Wewe ni wangu na nina haki juu yako na itabaki hivyo. Sawa sawa?
Hapa ni kwetu na wewe ni wangu na mimi nina haki zote za kufanya chochote juu yako. Na itabaki kuwa hivyo. Haya, niambie ulikulala.
Aha. Wewe, mimi na wewe nani mwanaume? Eh?
Niambie bro.
Tayari?
Yes, na physical poa.
Sawa. Alafu
Ndio.
yale maua ambayo alipresent Lina jana, it's very important tukawa nayo kwa sababu yanaonekana ni maua mazuri sana.
Kwa nini?
Unajua tokea jana nilikuwa nafanyia utafiti na nimejaribu kuongea na wadau wawili watatu, wanakuambia yale maua ni dili sana sokoni.
We.
Ah, sana.
Basi kama ndo hivyo nafikiri tumepiga bingwa.
Sana.
Sasa kama ndo hivyo inabidi tuyapande kwa wingi sana. Maana nafikiri atakuwa na uhitaji mkubwa sana sokoni zaidi ya hivyo.
Lakini Chani, kuna kitu kinaniumiza sana kichwa changu, yani I'm not okay kabisa kabisa.
Nini tena bro?
Mere. Yani Mere sijui ana matatizo gani. Kwa nini uongei naye? Can you imagine jana nimetoka kazini namkuta anapigana na mke wangu, amempiga kabisa. Why? Kwa nini anataka kuniharibia familia yangu? Please talk to her.
Unajua nini bro? Hizo habari za mawifi ni changamoto sana. Okay. Nafikiri utazipitia hizo document.
Sawa sawa. Okay, baadaye.
Okay.
Kunywa dawa mume wangu. Punguza mawazo mume wangu.
Mimi sio kuishi maisha haya. Naishi hivi utadhani sina watoto.
Piga moyo konde na ufungue moyo wako mume wangu.
Hata tukiwapa taarifa, mimi naona kama tutajidhalilisha tu.
Hatuna budi.
Haya, sawa, wapigie simu wataarifu.
Sawa.
Lawama, hakuna salama.
Hello. Vipi? How are you?
Safi. Na umewahi kurudi mnao?
Jamani, kuna ubaya? Eh?
Hamna, nimefurahi tu
Nimekaa nimekumisi, nikasema leo nataka nikae na wewe muda mwingi kabisa.
kabisa.
Hmm?
Twende.
Au hujanimisi? Eh? Sorry. Hello? Naam mama. Anaumwa? Ah. Sawa sawa.
Mama.
Mama amenipigia anasema baba anaumwa sana. Amezidiwa na anatakiwa kwenda hospitali.
Mama yako naye, kwani kila kitu lazima akupigie wewe? Singempigia hata Chande.
Labda mwingine hata mimi. Yaani inakuwa kama wanatafutia sababu vile.
Sikia nikwambie, wewe mpigie Chande. Mwambie Chande aende nyumbani akamwone baba anaumwa. Chochote kile akujulishe.
Sawa.
Nenda ukapumzike mama.
Lakini bado nitatakiwa kwenda hospitali.
Mume wangu, Mateo amemtuma Chande aje atufate.
Ina maana Mateo ameshindwa kuja mwenyewe?
Huu sio muda wa kujadiliana.
Haya ndo mambo siyoyataka ya mimi, na nimekuwa nikikwambia mara kwa mara, unapotaka kufanya jambo litafakari kwanza.
Mimi shida yangu upone. Haya mambo mengine tumwachie Mungu.
Matei, sijui ameharibikia wapi mwanangu.
Haya, nyanyuka twende mume wangu.
Mzee mwenzangu, mimi sikuona haja ya wewe kumkatalia Luka. Kwa nini?
Hivi Kubanda, hata ungekuwepo wewe kweli ungempa mwanao aolewe na Luka?
Hapana. Unajua ukifikiria alipotokea Luka na leo hii naona kama kuna mabadiliko kidogo.
Umjui vizuri Luka, hajabadilika chochote. Kwa hiyo mabadiliko yake haje kuyafanya kwa mwanangu, sio?
Tusiwe wanafiki. Zama za Luka kama angemchukua Siti kilazima tusingemfanya kitu. Tusingemfanya kitu. Lakini naona hili jambo alilokuja nalo ni jema. Zama za Luka. Aje kwako atoe posa. Sio kweli. Sio kweli.
Kubanda, mimi sipo tayari. Maamuzi yangu yako pale pale.
Mzee kilichokuwa kinamsumbua ni pressure, lakini kwa sasa hivi tumeshai manage. Lakini pia sukari yake sio nzuri kabisa, imeshuka sana. Tayari nimemwandikia dawa na mtapita pharmacy kwa ajili ya kwenda kuanza kumpa nyumbani.
Sawa.
Tumeelewana?
Sasa.
Pole sana,
Asante.
utakuwa sawa.
Aya, asante.
Lakini kikubwa pia cha kuzingatia kwa sasa hivi anatakiwa apate vyakula vyenye afya. Vyakula vya mafuta kwa sasa hivi hapana. Naamini mtafanya vizuri na mtazingatia maagizo haya.
Ndio.
Bi mkubwa vipi tena?
Safi tu vipi?
Bibi mkubwa hapo wenyewe vipi tena hapo?
Kuhusu nini Luka? Unanikosesha raha jamani.
Bi mkubwa, sasa maswali gani unauliza mwanao haya?
Na wewe kwa nini unanifuatilia?
Basi nisamee mamangu kipenzi. Usiku nightmare, usio bwana, nenda kapumzike temana wewe janki bwana.
Wewe ulinitoa nyumbani? Luka, naomba uniheshimu. Kama ulinitoa nyumbani, basi utanirudisha. Lakini kama nimetoka mwenyewe kwa hii miguu yangu mwenyewe, nitarudi mwenyewe. Koma mtoto wewe.
Wewe janki, wewe. Usimshike mamangu bega, wewe kuwa na adabu bwana. Wewe sikiza, wewe Jimmy. Mimi akili mwenyewe. Wewe nisikiliza askari wangu wewe, officer. Mimi nitakitibua mwanangu, naelewa vizuri. Huyo mamangu, hemu fanya tu, hemu fanya tu, twende katika picha tu halisia. Mimi ndo wewe, afu mimi hapa ndo wewe, afu hapo ndo mama yako, afu mimi namshika hivyo, wewe utapata picha gani askari?
Wewe mwenyewe pia kijana, afu unaelewa. Wakati wa masa babu, hebu mwache mama apate raha zake bwana. Wewe vipi?
Mzee. Oya. Unampiga shetani kofi. Oya wewe. Oya wewe janki. Officer. Hizi dharau hizi. Mama, mama. Hizi dharau, hizi dharau, hizi dharau hizi. Ni mkubwa. Hizi dharau hizi. Hizi dharau hizi. Hizi dharau hizi.
Yajayo kwenye lawama.
Tuwatafuta mtoto katika hali ya utulivu. Unatoka hapo unaenda kubeba mtu unaleta hapa nyumbani. Ya nini sasa?
Huyu mwanao Mateo asipojiangalia atapotezwa. Atapotezwa kabisa.
Kwa nini? Kwa nini kwa hivi lakini dharau? Mwezi dharau.
Nilisikia mkiwa mnazozana. Alikuwa anakuambia nini?
Hakuna salama. Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria. Kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao. Maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona